Asante sana. Cha kwanza nimshukuru Mungu kunipatia tena pointi 3 na mabao 4. Lakini nimefurahi sana. Labda saa hii kwa Simba Queens kila mchezaji anaweza kucheza mechi. Kwa hivyo leo hii tulikosa Opa, lakini alipata shida kidogo kabla ya kuondoka kambini, lakini kila mtu unapatia anaweza kucheza. Na kingine, hii mechi ilikuwa ngumu sana, lakini kuwa na utulivu na kila mchezaji wangu anajua kila mechi tunacheza ni cup final. Ukikose cup final huwezi kuchukua ubingwa. Kwa hivyo unaona kila siku nabadilisha timu. Densa amerudi, hajacheza kwa nani yake tunajua, lakini unajua kama mtu anatoka injury. Hii ni mechi ya Densa ya kwanza kutoka alipata injury, alicheza dakika 30 pekee huko, alikuja kama substitute huko Arusha kama tulikuwa tunacheza na Tigers. Lakini namshukuru mtu akitoka injury akiwa anagopa, lakini ye kama Densa kila mtu anamjua, akiwa uwanjani anacheza mpira.
Pressure ikoje kwenye kinyang'anyiro cha ligi kuu kwa sababu umeshinda na bado umeendelea kujikita pale kwenye kilele cha ligi kuu?
Kwa ukweli pressure ipo, si ndio naona nani table standing pointi 1, pointi 2, mtu wa kwanza paka kwa mtu namba 5 anaweza kuchukua kombe hii. Kwa hivyo ukipoteza pointi 1 pressure inaiongeza sana, lakini pressure ipo, lakini mpira hivyo ukikuwa mbingwa una celebrate, labda pressure ilikuwa ipo. Kama unachukua na pointi 20 hamuna cha kucelebrate. So, kwa hivyo pressure yupo, lakini lazima ushinde mpira alafu ukuwe mbingwa, uchukue ubingwa.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba Queens na wapenzi wa soka kufuatia michezo inayofuata ya Simba Queens kwenye ligi ya wanawake?
Nawashukuru sana kutusapoti, wanatusapoti kila siku tunakuwa nyumbani ama tumeenda away, lakini kingine wakuwe utulivu, wawezi kuchukua kombe first round. Lazima tutachukua hii kombe kwa last game. Mi naangalia hii ligi ya mwaka hii ni ngumu sana, kila timu imebadilika. Kwa hivyo wakuwe na utulivu, si kama walimu tuko na kikosi kizuri, tutatengeneza technical yetu.